Fula. Kiwango cha watoto walio na matatizo ya kutokuwa katika hali ya kawaida kama watoto wengine au kudumaa kinazidi kupungua katika kaunti ya Busia, huku washikadau wakiendeleza mikakati ya kuhakikisha kwamba tatizo hilo linatokomezwa kabisa Busia. Robert Malala anaarifu zaidi.
Ni ripoti iliyochipuka kati wa kongamano la kujadili mbinu mwafaka za kukabili matatizo ya watoto katika kaunti ya Busia kuchelewa kukua au kukumbwa na afya duni, mbali na kuchanganua mchakato ambao umekuwa ukiendelezwa na mpango wa Nutrition in City Ecosystems NIS kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Kulingana na afisa lishe bora katika kaunti ya Busia Scholastic Navade, ripoti ya Kenya Demographic and Health Surveys KDHS ya mwaka jana inaashiria kuwa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita kaunti ya Busia inazidi kuimarika katika vita dhidi ya watoto walio na matatizo ya kukua, yani stunting.
Tulipoanza huu mradi wa kutengeneza hii nakala, hali yetu ya watoto ambao ni wafupi sana, naita stunting kwa lugha ya Kimombo, ilikuwa asilimia 22.2. Lakini kwa sasa tunavyoongea, tumeweza kupunguza hii hali na tumeweza saizi kwa sasa ripoti ya KDHS 2022 imetupea kwamba tumeweza kupunguza kiasi hadi asilimia 15. Na wale watoto ambao walikuwa ni wako na kilo ya chini sana, watoto chini ya miaka 5, tulikuwa asilimia 9.7, lakini kwa sasa tumepunguza hii kiasi hadi asilimia 6.3. Na wale watoto ambao wanaonyesha kwamba hawapati chakula ama wale ambao wamekonda kulingana na umri wao tulikuwa asilimia 2.2, lakini kwa sasa tumekuwa na kuongeza kidogo. Ni kwa sababu wakati tulikuwa tunafanya hii utafiti ama hii survey ilikuwa ni wakati ambao tulikuwa tumetoka katika ile hali ya COVID.
Hii ni kutokana na ushirikiano baina ya washikadau kwenye mradi wa NIS ambao unaendeleza katika kaunti ya Busia na Bungoma hapa nchini, huku kaunti ya Busia ukiendelea katika maeneo bunge ya Teso Kusini, Nambale, Budalangi na Matayos. Daniel Nyauke ni afisa wakfu wa Syngenta na vilevile mshirikishi wa NIS katika kaunti ya Busia, ambaye anafichua kwa mafanikio haya yametokana na kuhimiza wenyeji kukumbatia vyakula vya kienyeji na lishe bora.
The project is looking at four value chains for the case of Busia. We are looking at the African leafy vegetables with a bias on managu and saga, and we are also looking at the orange flesh sweet potatoes. We are looking at the improved indigenous chicken, and we are looking at the fish value chain with a bias on the tilapia. The third outcome that the project is looking at, we are looking at it's all about demand generation for consumption of locally produced nutritious foods.
Ili kufaulu katika juhudi za kuimarisha afya kwa watoto katika kaunti ya Busia, shirika la Anglican Development Services limefichua nia yake ya kuendeleza kilimo cha kisasa miongoni mwa wenyeji ili kuwezesha kuwa na lishe bora.
Tumekuwa na project ambayo tunaita conservation agriculture ambayo imechangia sana katika mambo ya food and nutrition security, kusupport mambo ya food and security, food and nutrition security katika kaunti hii ya Busia. Nia yetu ni kwamba watu wapate chakula cha kutosha na wapate lishe bora katika manyumba yao, na tunafanya kazi nyanjani kuwezesha wakulima kutoa lishe bora.
Wakati huo huo, waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Busia Beatrice Nakholi amesema kwa tayari serikali ya kaunti imetenga fedha za kutosha ili kusaidia kupambana na hali ya watoto kuchelewa kukua, ikihusisha idara ya afya, elimu na kilimo.
Anzisha kitu kutoka kwa Ministry of Agriculture inaitwa revitalization model ya mambo kuangalia, kwa tunajua kuwa Busia pia poverty levels ziko juu kabisa, na hii model itatusaidia kuanza kukuza chakula. Kama Health Department tumeweka pesa nzuri ya kusaidia mambo ya Mission International, tumeweka pesa nzuri sana, na pia najua agriculture pia wameweka, na education pia kuna issue ya capitation pia tumeweka pesa hapo ya ku make sure that tuna improve lishe bora Busia County.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti